Ile tutafanya kutoka hapa leo, I am instructing the Ministry of Lands waende sasa wakatekate mashamba haya yote, kila mtu apimiwe shamba yake ndani ya siku 90, 90 days, ndani ya siku 90 mimi narudi hapa kutoa hati miliki 200,000 ya hawa wananchi. Wananchi milioni 1 watakuwa na hati miliki. They will call home a place they live today. They will stop being squatters. They will stop being strangers. They will be owners of land, homes to their children and to the future generations that they will give and bequeath these properties. Pwani hoye! Pwani hoye! Mombasa hoye! Pwani hoye! Assalamu alaikum. Ni leo si leo bana? Ni leo si leo? Walisema hayawi hayawi. Ni leo ama si leo? Waswahili wakasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni, ati dawa ya deni. Niliwaeleza ya kwamba serikali zote wamezungumzia the land question. Mimi niliwaambia we have the land answer. Na leo hapa mimi nataka kuwaelezea watu wa Pwani title deeds ambazo tumetoa kama serikali kwa miaka 3 iliyopita, 1.5 million title deeds za Pwani ni title deeds 381,000. Leo hapa tunatoa title deeds 33,000 kwa wananchi wa sehemu mbalimbali. Lakini ya muhimu zaidi, nataka mnisikize kwa makini, ni tatizo la absentee landlords, kwamba kuna wananchi wanaishi kwenye mashamba yenye watu wengine wako na hati miliki. Kuna watu wako na hati miliki, lakini mashamba haya yanaishi wananchi wa Kenya. Na hilo tatizo, that has been the biggest challenge on matters land in Coast Province. So that as we sort out settlement issues, we must address ourselves to the question of absentee landlords, of landlords who have land, who have titles, but they have not land, and citizens who are sitting on land, but they have no titles. That is the answer we are answering today. Leo ndio tunajibu hiyo swali. Wale maskwota wanaishi katika ardhi wasiokuwa na title deed. Title deed iko na watu wengine, na wale watu wengine wako na title deed lakini ardhi hawana kwa sababu wananchi wanaishi kule. The land question here at the coast has remained one of the most emotive issues in our nation because it touches on the deepest aspirations of our people, that is security, fairness, and dignity. That is why, from the very outset, my administration was determined to deal with this matter decisively and conclusively. When we came into office, we made a commitment that we would confront difficult issues honestly and decisively. We committed ourselves to resolving historical land injustices and restoring dignity to citizens who have waited for justice for far too long. Since August 2022, we have treated land reforms as a cornerstone of our national transformation. Across the country, We have so far issued 1.5 million titles, of which 381,000 have been delivered here in the coast region alone, accounting for 25% of all title deeds issued nationally. Through the deliberate interventions, the government has negotiated and acquired strategic parcels of land in areas such as Kwapunda in Changamwe, Mombasa County, benefiting 8,500 families. Junda in Kisauni to benefit 12,000 families. Gazi in Msambweni to benefit 3,000 families. Gombato in Kwale County to benefit 7,000 families. Shambani in Msabaha in Malindi to benefit 11,000 families. Ganda in Malindi to benefit 9,000 families. And Takaungu, also in Kilifi, to Kilifi County, to benefit 2,000 families. We have also finalized negotiations to acquire additional land in Mashamasha, Lamu County, to benefit 2,000 families. Migingo in Malindi to benefit 4,000 families, and three separate locations in Likoni to benefit 356 families. Additional land, munisikize kwa makini. Additional land has also been secured in Junda, Utange, and Bombo in Kisauni to benefit 2,100 families. We are further engaging landowners in Kagaa and Kiwandani in Kilifi County, Machungwani in Taita Taveta County, Barbat and Wa in Kwale County, Kitangale and Kibusu in Tana River County, and Zum Zum, Tatini, Alidina, and in Mombasa County. And I want to announce to the people of Kwabulo, right here in Nyali, that shortly I will be issuing your title deeds because we have concluded negotiations on the same. These efforts will enable us to issue title deeds to 200,000 households. About a million people will be issued with title deeds once we conclude the exercise we are beginning today of subdividing all these lands that I have said to benefit and secure families, their settlement, and their land ownership. And I want to say, without fear of any contradiction, while I am here at the coast, for those of you who are visionless, the people who are agendaless, the people who have no vision for our nation, the people who have no plan for our nation, the people who have no agenda for our nation, you will not divide our nation using ethnicity. You will not divide our nation using hate. Hiyo mnafanya, the hate you are spewing, I want to tell you, one day, one day you will answer for the tribalism you are perpetuating in Kenya, for the hate you are perpetuating in Kenya. The life of Rachel Wandeto will not go unanswered. You who call others traitors, you mwenye mnawaita Wakenya wengine wasaliti, mpaka mama Rachel Wandeto ameuawa kwa sababu ya chuki yenu, kwa sababu ya ukabila yenu, kwa sababu ya profiling ambayo mmefanya Wakenya wengine eti ni wasaliti. Siku moja, siku moja mutajibu, na Kenya hii hatuwezi kukubali, hatuwezi kuwaruhusu mtuuzie ukabila, mtuuzie chuki, mtuuzie blackmail. We are telling you, we will not allow you to blackmail anybody in Kenya.
You will not blackmail our nation using ethnicity. You will not blackmail our nation using hate. You will not profile citizens as traitors because they don't believe in your tribal bigotry. We are going to stand together as a nation. And one day, one day, you will answer for what you are doing. Our nation will not go backwards. Our nation will move forward with unity because we are one nation, one people with a common destiny, and Kenya is going to move forward. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Pwani, munisikize vizuri. Mimi nimeamua ya kwamba hatutaki taifa ambayo imegawanywa kwa misingi ya ukabila na chuki na mambo ya kupiganisha wananchi. Taifa la Kenya ni taifa moja. We have enough to share amongst the people of Kenya. We do not have enough for anybody's greed, but we have enough to satisfy every Kenyan. Na ndio nimesema ya kwamba vile tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga, tukasema tunatengeneza serikali ya broad based, serikali ya kuunganisha Wakenya wote, serikali ya kuondoa ubaguzi, serikali ya kuondoa ukabila, serikali ya kuondoa chuki, serikali ya kuunganisha Wakenya wote na kuhakikisha hakuna sehemu ya Kenya, hakuna jamii ya Kenya itawachwa nyuma katika mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Leo nasimama hapa kusema broad based imetufanya tukawa na maafikiano na tukawa na suluhu ya mambo ya mashamba na suluhu ya matatizo mengine ya taifa letu la Kenya. And I proudly say we are committed to making sure that broad-based government delivers to the people of Kenya. That is the spirit of unity, the spirit of working together, ndio itatusaidia twende mbele kwa pamoja.
Jambo la masquatter, hata wabunge wengi hapa akina Faisal ni squatter, Your Excellency. Bwire ni squatter, Your Excellency. Huyo
Kwamba ni wajukuu zao hawawezi kulima, leo hii wanakuwa na hadhi ya kukaa katika sehemu.
Atakapotupatia hizo matitles. Your Excellency, nikubalie tu niwatambulishe wale ma PS ambao
Tunayataka sasa na ni sasa hivi, si ndio? Lengine ambalo ni muhimu sana, Mheshimiwa, 1.7 tumepatia wavuvi wetu maboti zaidi ya 140. Tumepatia, tumeweka pia kwa mama wetu mbuzi, ng'ombe na vitu mingi ambavyo zamani
ile program ya settlement ambayo tumepeana hapa Pwani. Nashukuru Your Excellency kwa sababu
gavana na wabunge wa sehemu hii ya Pwani kwamba maendeleo ya
ambalo ni shida ya masquatter hapa Pwani, na leo tumeita hii hapa survey na planning pamoja na county ili hizo titles ambazo tutapokea leo tu.
Haya, Pwani aweze watambua just the MPs.
Oye! Mombasa oye! William, wabunge wetu wa bunge la kitaifa. Mwanzo nataka niwaambie kwamba nikikutana ambaye pia ni memba wa Lands Committee na ni mbunge wa Kaloleni. Kenga Mupe ni mbunge wa kutoka Rabai. Nimtambue sasa, anaitwa Badi Twalib Badi, mbunge wa hapa Jomvu, wa hapa. Asanteni, asanteni. Nimtambue Honorable Kasim Tandaza, mbunge wa Matuga wa Msambweni. Leader wa minority akiniruhusu nitambue masenators ambao wako ama yeye niwatambue masenators.
Tayari barabara karibu tano sita katika Kilifi zimeshafanyiwa matangazo.
Kwa wale ambao kwamba wenye kuita wengine wasaliti,
Anayekufaa kwa dhiki ndiye rafiki. Leo hii Mheshimiwa Ruto amelivalia shida hii ya ardhi, amelivalia njuga, na sisi tunasema Rais, kwa sababu umetujali, kura ya mwakani sisi wa Pwani si watu wa ndumakwili. Sisi wa Pwani tukisema tunaenda hivi ni watu wa ahadi, na kwa sababu umekufa na sisi, kwa sababu umetupatia bega la kuegemea wakati huu mgumu kama wa Pwani, Kura ya mwakani sisi wa Pwani tutakuangalia na jicho la upendo. Mheshimiwa Rais, kuna watu wengi sana ambao wameingia hapa kukupinga maendeleo yako, lakini sisi tunajua hivi kwamba debe tupu haliachi makelele. Wale wenye upinzani hawana ajenda yoyote ya mpwani, hawana ajenda ya ardhi, hawana ajenda ya bahari letu, hawana ajenda ya barabara zetu, hawana ajenda yoyote ya mpwani. Wakija hapa ni kelele kelele, Ruto hivi, Ruto vile, Ruto kule. Manake wale ni debe tupu, na kawaida debe tupu haliachi makelele. Tunataka tukwambie hivi, Mheshimiwa Rais, kibaya chajitembeza, lakini kizuri chajiuza. Rais, yale maendeleo ambayo umefanya hapo Pwani, hayo maendeleo yote ambayo umefanya hapa, si barabara, si ardhi, si masoko, si nyumba, si SHA. Nataka nikwambie Mheshimiwa Rais, hicho kitakuwa kielelezo chako cha sisi wa Pwani kukaa na wewe mwakani na kupatia tu tu tu.
Nisikizeni, hii leo si siku ya kawaida. This is not a normal political meeting. This is a meeting that we are delivering on the promises that have been made. Your Excellency, hizi sura unaziona hapa, ukiona mtu anatoka machozi leo, ujue ya kuwa chozi la kulia jana lilikuwa ni chozi la machungu, leo linatoka chozi la furaha. Mimi nataka kuongea mambo ambayo kwamba yatakuwa ni factual. It is a fact. Serikali ya William Samoei Ruto katika title deed zote takriban milioni 1.5, takriban asilimia 30 title deeds ambazo kwamba zimeweza kutolewa ni za wapwani. Fact. Nataka kuwaambia na jengine, leo hii hakuja na mazungumzo ya ahadi. Leo hii amekuja kuwaambia zile ahadi nilowaambia nimezitekeleza, na mimi ni shahidi ya kuwa tangu alfajiri alipoingia hajafunga jicho, amekaa na kuangalia zile karatasi. Your Excellency, I don't want to spill the beans, lakini hii leo watu takriban nyumba 200,000 katika pwani hii watakuwa ni wenye kuambiwa ya kuwa karibuni na wao pia wako katika mstari wa mbele na mambo ya title deed. Kuanzia watu wa Likoni wana Mwananguvuze, kuanzia watu wa Vitangaraweni wa Likoni, kuanzia watu wa ugatuzi wa Kisauni, kuanzia watu wa Kabulo wa pale maendeleo ya Nyali. Hakuzaliwa pale, hana ardhi pale, lakini bila kufunga jicho ametoka safari, ameamua kutatua matatizo ya watu ambao kwamba ni wa pwani. Hatutauziwa ng'ombe kwa kuoneshwa kata. Your Excellency, mimi nataka kuambia hivi kitu kimoja. In the manifesto of the late party leader Raila Amolo Odinga, mambo ya ardhi yalikuwa yamezungumzwa. In your manifesto, mambo ya ardhi yakawa yamezungumzwa. Today, despite our colors being yellow and orange, we have united to come up with a solution for our people. Kwa wale ambao kwamba wenye kuita wengine wasaliti, you are the betrayer of the cause of Raila Amolo Odinga, who shed blood, who shed tears, who was inside jail for the purposes of land for the people of this country. Today it is Ruto, William Samoei Ruto, under his presidency, that is delivering on a promise that made Raila lose his livelihood. Leo hii, Your Excellency, mimi, and I will continue reminding, nitaendelea kuwakumbusha kwa sababu binadamu tuna tabia ya kusahau, na ndio maana akina mama wakawa ni wenye kujifungua zaidi ya mara moja. Binadamu tuna tabia ya kusahau, sio wale ambao kwamba kila mwaka wenye kuja hapa na kutuambia ya kuwatatatua mambo ya ardhi. Leo hii William Samoei Ruto ameshirikiana, hakujali Abdulswamad ni deputy party leader wa ODM, hakujali Mung'aro ni gavana ambaye kwamba ni wa ODM, hakujali wale wengine wote licha ya chama chao. Angalieni wale walioko hapa watakaoweza kuchukua title deed. This is the face of this country. Kuna Mkikuyu hapa ndani, kuna Mjaluo hapa ndani, kuna kila kabila hapa ndani. We are united for a mission and a cause in this country. Your Excellency, katika hii pwani, licha ya kuwa tumezingirwa na bahari, licha ya kuwa tumezingirwa na bahari katika hii, leo hii ukitoka hapa unaenda Kwale, katika eneo la Kwale tunafanya mpango ya kuwa katika serikali yako umeweka mambo ya mwache, ila kila mmoja katika pwani hii, Kwale, Kilifi na Mombasa, na mpango wa mzima kutoka pale maeneo ya Taita, ili kaunti zote maji yaweze kupatikana. You will all be betrayers of your children ikiwa mutasikiza lugha ya kuwa William Samoei Ruto hafai. Tatizo la William Samoei Ruto ni moja. Let me tell you where his problem is. Tatizo la William Samoei Ruto, William Samoei Ruto is not a political snake ambayo kwamba ulimi wake unatoka kuzungumza chuki. That is where his problem is. And if that is what will cost him his popularity, we as the lieutenants of the people of this country and as ODM partnering with UDA will soldier on. Kila wakiuza chuki tunaleta mapenzi.
Mheshimiwa Rais, ni mshangao mkubwa manake tumeishi dunia ya Kenya miaka nyingi, lakini hatujawahi ona mkutano kama huu ambao unashughulikia swala sugu la mashamba. Mheshimiwa Rais, hongera sana. Mheshimiwa Rais na hawa wananchi, tafadhalini tusikiwe kama wale wa Galatia, manake imeandikwa kwa Injili, walikuwa na macho lakini hawaoni, walikuwa na masikio lakini walikuwa hawasikii. Nyinyi mmeona nyinyi wenyewe, so kitu kizuri kinalipwa kitu kizuri. Two term, two term.
Yangu Mheshimiwa Rais ni kukushukuru na kukupongeza sana sana kwa sababu ya kulivalia njuga swala hili sugu la maskwota huku Pwani na mambo ya absentee landlord. Mheshimiwa Rais, wewe umechukua wakati wako na nguvu zako kuhakikisha kwamba hili jambo umelitatua pwani hii, na mimi ombi langu ni kwamba usirudi nyuma, ushuke, usimame hivyo hivyo, na sisi tukishikana na wewe na tuende mdogo mdogo, hatua kwa hatua, kwa mpango, tuweze kulitatua kabisa jambo hili.
Mheshimiwa Rais, tukisimama hapa leo tunaandika historia katika jimbo letu la Pwani. Katika Pwani tumekuwa na swala sugu la ardhi kwa miaka mingi sana. Na wakati tukifanya campaign 2022, sisi tukiwa wanachungwa na wewe ukiwa Kenya Kwanza, uliahidi wa Pwani na wa Kenya na hasa Pwani kwamba mashamba ya ma absentee landlord ungenunua ili watu wa Pwani wapate makao. Unajua juzi Rais niliambia watu nilipokuwa Magarini kwamba sisi wa Pwani kwa awamu nne za urais tulikuwa na ndugu zetu hapa Kenya ambao wanafikiria hao peke yao ndio wamebarikiwa na kufanya maendeleo. Ndio unasikia kwamba tukiongea kidogo kwamba sisi tuko broad based government ya Chungwa na Kenya Kwanza na tunataka maendeleo, hao wanasema nyi tokeni, wachaneni na Kenya Kwanza, sijui twende wapi, kwa sababu wamefanyiwa maendeleo mpaka wamekinai.
Sasa wanasema wapwani tuende tuanze kutembea barabara za matope, Ruto asijenge barabara. Wanasema tusijengewe masoko kwa sababu hao kwao wengine wana barabara mpaka zinalala mbuzi na kuanika mahindi. Kweli ama urongo? Sasa acheni niwaambie, Mheshimiwa Rais, sisi tumekubaliana na wewe kama magavana na wabunge wa sehemu hii ya Pwani kwamba maendeleo ya Pwani hatubembelezi, twasema lazima tupate. Wale ambao wametosheka na maendeleo waende, sisi twayataka sasa na ni sasa hivi.